Kaka, unaonekana ni mgeni wa maeneo haya eh?
Eh. Vipi, mbona niuliza hivyo? Unanitisha.
Geuza viatu vyako vizuri, viweze kukusaidia kuona vilivyofichwa kwenye macho ya kawaida.
Nahitaji mfuate matakwa yangu. Nikiwapa kazi mnaifanya ipasavyo, iwe mchana, usiku, hata jioni. Fanyeni kazi ninayowatuma, sawa sawa.
Tawile mkuu.
Tawile mkuu.
Lakini mkuu, inakuwaje utakapokamatwa? Unatulindaje na sisi?
We bwege nini? Unakamatwaje sasa? Huo umama huo. Mimi nimewapa nguvu, nimewapa nguvu za kiume, nikawapa nguvu za kike, nikawapa na nguvu za giza. Nyie wote mna miguvu, mnakamatwaje sasa? Fuateni matakwa yangu. Hi, nyie. Jamani,
Kuna nini mkuu? Au ndio ushalegezwa?
nahisi kama kuna kiumbe kinakuja. Kuna kiumbe kidudu mtu kimekanyaga kwenye ardhi.
Wapi mkuu jamani?
Madafu ya leo leo, madafu. Madafu ya leo leo, madafu. Nauza madafu ya leo leo, madafu.
Samahani brother. At least wewe unaweza kunisaidia. Nilikuwa na shida, naomba unielekeze kwa mganga Mwakatobe.
Kwa mganga Mwakatobe? Sawa, nitakuelekeza. Ila kwa sharti moja tu. Uniungisha madafu yangu ndo nitakuelekeza.
Hamna shida.
Umeona nini?
Mkuu, kawaida ya ardhi yetu hii, mtu akija lazima kutana matatizo njiani. Huyo mtu atafika kweli huku?
Kufika atafika, ila cha moto atakiona. Mwacheni apambane na hali yake.
Hapana, sijaona kitu.
Kwani hujaona kitu?
Sijaona kitu, naomba madafu, naomba madafu.
Shika dafu lako.
Basi sitaki tena, mimi sitaki tena madafu, sitaki tena.
Nauza madafu ya leo leo, madafu.
Nahitaji mniletee vitovu. Vitovu vya wabibi na mishangazi ili tuvifanyie kazi yetu. Acha uoga.
Bila shaka wewe ndo mganga Mwakatobe.
Unauliza nyeti za mbuzi wakati unaziona ziko wazi wazi zinaning'inia. Mkia unaning'inia juu, nyeti ziko wazi wazi, ziko lele lele. Mimi ndo mganga Mwakatobe, hujakosea. Vipi, mbona unaogopa ogopa? Acha uoga wewe, huo umama huo. Hivi wewe ulivyokuwa muoga hivyo unaweza kuua hata paka wewe.
Mimi nishawahi kuua wewe, mimi jasiri wewe.
Umeua nini?
Mbu.
Hi, bwege nini? Umeua mbu. Unaonekana wakishua wewe, mboga saba wewe. Ukifika nyumbani unakuta vyakula vishaweka, unapakuliwa tu. We mtoto wa mama wewe wa Kinondoni, ndo nyie daddy, I'm tired, I'm hungry. Watoto wa kishua, watoto wa Kinondoni hawa. Oi oi bwana da, kalinye kalinye, oi oi. Piga magoti sasa. Aya, eleza shida yako.
Mganga, mimi shida yangu ni utajiri. Nishachoka kila siku nasindikiza watu, kila siku nasindikiza watu tu. Naomba nisaidie.
Unahitaji utajiri. Utayaweza masharti? Una roho ngumu, unajua kukaza.
Mimi niko tayari kufanya chochote, chochote kile, ili mradi tu niyabadilishe maisha yangu.
Keleleni, mnakenua kenua nini? Domo kaa pochi. Acheni nimpe utajiri. Ngoja nikupe utajiri kijana. Solo kondo. Koba. Amekuwa doni. Bonge la tajiri.
Nayaona magari, nayaona malenji na mapesa kede kede. Namuona anakwea pipa akachwi. Usiogope kijana, mambo yamekuwa dabali dabali, mambo ni dabali dabali. Kile ndo kivuli chako. Huyu unayemuona hapo ni nafsi. Nimemtoa kwenye ubavu wako wa kuume, kisha nimemgeuza kuwa nafsi.
Kivuli, oh, kivuli, kivuli, oh, kivuli, kivuli, oh, kivuli, nafsi
Hapo alipo yeye ndo utajiri wako. Huu ndo utajiri wako.
Unataka kuniambia chochote ninachokitaka nimwambie yeye?
Naam, unachotaka chochote ukimwambia anakupa. Hiyo ni nafsi. Ina uwezo wa kukusaidia chochote. Ila utajiri ulioko hapo una masharti.
Masharti gani hayo tena?
Hakikisha hichi kivuli kisinune, na pia hakikisha msije mkashea mapenzi. Umenielewa?
Ndio kilichokuleta hapa. Wewe umeletwa hapa duniani kwa ajili ya kunipambania mimi, sio kuangalia wasichana za watu. Tuheshimiane.
Kaka samani, unaongea na nani?
Kama unajua mawazo, stress nyingi, naongea tu mwenyewe. Naomba nisamehe.
Pole.
Aya.
Alafu wewe unatakiwa uniheshimu sana mimi, kwa sababu wewe bila mimi si chochote kile. Sasa endelea kuleta kidomodomo chako, nitakupiga kichwa mimi.
Moyo umejawa chuki na hasira, mawazo metawala kichwa changu, vishawishi na tamaa imeiponza nafsi yangu.
Twende.
Nisikize basi.
Kaka wewe ni king'ang'anizi, unanitafutia nini lakini?
Wewe mwenyewe unajua moyo wangu umekuzimikia wewe. Nikubalie basi. Jamani, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Unanitafuta nini we kaka?
Kwani mimi na shida gani dada? Nikubalie, mwenzio nakupenda, nime fall in love. Handsome boy kama mimi unanikataa, utaumizwa wewe. Njoo kwa handsome boy kama mimi. Kwanza ni baby face fulani.
Hivi unavyojiangalia hapo ulipo, una uwensamu gani? Mtu mwenyewe kidevu huna, alafu unataka uwe na mimi. He, kaka umetumwa. Puh, ushindwe kabisa.
Sasa hizo dharau. Watu wengine sio kukataliwa. Sasa kama mimi handsome. Sasa nakuuliza kwa mara ya mwisho. Unanikataa unanikubali?
Sasa wewe kwa unavyojiona, nikuogope au nikukubalie kwa lipi? Cha kwanza tu kwa kuanza nacho, huna kidevu. Cha pili, pesa hauna. Cha tatu, sidhani hata kama kitandani unajiweza. Hebu nipishe mie.
Nyie ndio nao wataka nyie.
Kwenda babu we.
Mtakuja hata kwa ndoto tu.
Webweke, nakutuma kazi, we unaendekeza endekeza mapenzi tu. Kidevu kako na godoro, unajiona Sharukani mwenyewe, unajiona Ahmed PhD eh? Chefu, kidevu kako na godoro. Sasa nakwambiaje? Mimi nikikupa kazi ufanye kazi, fuata matakwa yangu. Nimekupa nguvu za kishirikina ili ufanye kazi, sio kuendekeza mapenzi.
Hapana mkuu. Sikuwa na nia kumfanyia hivi. Mademu wengine wanadharau. Ananiambia eti mimi sina kidevu.
Unalalamika nini sasa? Hata hajakosea, amesema ukweli. Kwani kidevu we unacho? We unacho? Kidevu kako na godoro. Kama mapenzi yamekushinda, achana nayo, tafuta kazi ya kufanya. Tafuta hata shamba ukalime.
Ndio maana tukakuweka kwenye uchawi, kwenye ushirikina. Unaendekeza endekeza mapenzi, ukiachwa achika bwege we. Kidevu kako na godoro.
Kidevu sina, ila vingine ninavyo. Na uno la mubebe. Eh? Napeleka moto, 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 nampelekea moto.
Chefu, kwa uno gani ulionalo? Uno lenyewe gumu kama la Harmonize. Achana na masuala ya mapenzi. Wewe nimekupa nguvu za kichawi, na hizo nguvu nilizokupa ili ufanye kazi yangu, ndiyo maana nikakung'oa kidevu. Unajifaa unaendekeza endekeza mapenzi, kidevu kako na godoro. Fanya kazi yangu ya kichawi.
Sawa mkuu, sitorudia tena.
Acha kuendekeza endekeza mapenzi bwege. Alete huo mchanga, lete huo mchanga, nina kazi nao.
Ah, sikupi.
Hey, we bwege, wewe we bwege, una bahati bwege, we umeumwaga. Ningekuovateki mi mwenyewe nina upwilu na ugwadu. Leo ningekesha leo, ningempa uno la sogojo, ningempa uno la sogojo. Una bahati umemwaga mchanga huo. Chefu, kidevu kako na godoro.
Wewe nani kakupa ruhusa ukague vitu vyangu pasipo na ruhusa? Sina kuuliza.
Kwani mimi nikikagua vitu vyako kuna ubaya wowote?
Embu vua hiyo.
Nini hiyo?
Embu vua.
Okay, sawa.
Oh, kivuli, kivuli, oh, kivuli, kivuli.
Taupuuzi tu hapa.
Njaa inaniuma.
Unasemaje?
Njaa inaniuma.
Yaani mimi nimeenda kukufuata wewe kwa mganga. Maana yangu wewe ndio uje unipe utajiri. Leo hii unakuja kuniambia njaa inaniuma, nikuelewe vipi?
Nataka kula, nasikia njaa.
Sawa.
Bibi, sasa hivi
Sijambo.
naona endelea na usafi.
Chuchu,
Be.
huko uliko kwenda umekutana na nani?
Bibi, mbona unaniuliza hivyo kana kwamba mimi ni mtoto mdogo? Nimetoka kwenye mahangaiko yangu, nimesema hakuna mtu yote ambaye nimekutana naye.
Haya.
Mbona umewafunga kiuchoyo hivyo?
Sitaki dharau, kula. Funga kiuchoo, unajua nilipowapatia.
Si wadudu hawa?
Nini?
Hawa wadudu.
Sikiliza. Wewe umekuja hapa ndani umeniambia njaa inauma. Hujanipa hela. Naenda kukuletea chakula, unaniambia nimekuletea wadudu.
Siwezi kula wadudu.
Kama mganga wako kakutuma, kakuponza. Mama susa nipe mie. Susa nipe mie. Nyanya ya kopo. Lakini kumbuka utajiri wako unategemeana na mimi.
Kivuli, oh, kivuli,
Jitahidi basi kula.
unaitesa
Siwezi kula wadudu. Kuwa mwelewa basi.
oh, kivuli.
Sasa mimi hiki ndio uwezo wangu. Yaani pesa yangu ninayomiliki ndio inatosha kununua hiki chakula. Usipokula hapa utakula wapi sasa? Jitahidi. Tafuna. Natisha hii. Hebu kula basi. Mimi sina hela kukununulia chakula unajua. Naitwa wako jako wewe. Karibu Swazi. Wadudu wamekuwa something together. Unafanya masiala na njani.
Kila nikija nakuta matunda yameisha. Ila leo nimeyakuta machungwa. Sitaki kuongea mengi. Shika hii.
Sina shida na hela yako, chukua machungwa uondoke, usinitilie nuksi kwenye biashara yangu.
Una maana gani kusema hivyo? Wakati mimi nimekuja tu kuungisha biashara yako.
Huna lolote, chuma ulete mkubwa wewe.
Unajua bibi unazeeka vibaya wewe. Nitakuja nikupige watu waseme na kuvunjia heshima. Wewe unaniita mimi chuma ulete, chuma ulete unamjua wewe? Unamjua chuma ulete?
Hebu ondoke kwenye biashara yangu.
Unanifunga upepo tu bi mkubwa. Unaona bahati sana wewe.
Nimekuita hapa ili tupige mahesabu. Umepata kiasi gani kwenye teknolojia yetu ya chuma ulete? Nahitaji ankara, madolari, makuta. Acha kujichekesha, unajichekesha chekesha utafikiri dume la kunguni. Nataka hela.
Mkuu leo bila bila. Nimepatikana kabisa yani. Maana nimeonekana leo nimezalilika.
Umezalilikaje?
Nimeshindwa kufanya kile ulichonituma.
Kwa nini?
Amenitambua kwamba mimi ni chuma ulete.
Nani huyo mwenye macho ya kukuona?
Kuna kibibi mmoja kipiskali fulani hivi ndio kilichoniona.
Ubweje huo unaonekanaje? Sasa tangulia kwa huyo bibi, mimi nakuja. Kuna jambo langu nalifuatilia, kisha nakuja.
Sasa inaonekana bibi noma.
Tangulia, nakuja nikuonyeshe show show show, atajua ajui.
Sawa mkuu.
Haya. Ana mbwela mbwela tu, kabibi kenyewe keupe tu kale, yule dogo tu, sio bibi wala nini. Sasa ngoja nikachukue vitu vyangu vya kichawi na mimi nikasambaze upendo.
Ukimaliza utaniambia, maana leo sijisikii vizuri kuongea na wewe.
Kwani unaniona?
Ndiyo nimekuona. Kwani Mungu kaweka jua kwa sababu gani? Situonane vizuri.
Aya. Mungu wangu, nimezalilika leo.
Usishirikishe Mungu ndani ya uchafu wako. Leo mtaa mzima utajua kama wewe ni mwanga.
Bibi, usinifanyie hivyo mwenzio. Nakubali nimeteleza. Nakuomba bibi yangu, usinifanyie hivyo.
Wewe si ulikataa kama sio mwanga. Sasa pambana na hali yako, mshenzi wewe.
Usinifanyie hivyo bibi.
Ombavu.
Bibi, usinifanyie hivyo piskari. Usinifanyie hivyo mwenzio. Piskari eh. Mwakatobe. Mwakatobe.
We vipi? Eh? Kulikoni? Mbona umesimama kaa moja, umesimama kaa jiti, umeganda kaa barafu. We vipi?
Tayari nimeshapatikana. Nguvu zote zimeniisha. Natetemeka tu hapa.
Huo umama huo. Bwege. Mtoto wa kiume unagandaje? Inakuwaje unanasa mtoto wa kiume? Kaza. Umama huo. Mimi ndo nakutegemea wewe nikulisishe mikoba, alafu wewe mwenyewe una mbwela mbwela. Kama limama, unaniaibisha.
Nimekutana nacho kibibi kajipanga huyu. Kila sehemu kanigandua yani.
Kwenda huko domo kaa pochi. Hem, tuondoke huko. Tuondoke. Jigandue.
Ubibi sio mtu mzuri. Nimenasa hapa.
Tuondoke.
Naomba ninasue tuondoke.
Hey, umenasa kweli?
Ndiyo nimenasa.
Mnanasa nasa tu ovyo ovyo. Ngoja nikubandue na kubandua umenasa. Nimekuita hapa, kuna kikao cha dharura. Kuna jambo nahitaji tuzungumze. Kidevu yuko wapi?
Kidevu sifahamu alipo.
Hey, yule anaendekeza mapenzi tu muda wote, hata uchawi hawazi. Sasa kuna jambo nataka nikueleze, utamfikishia. Mimi nahitaji kusafiri, nataka niende Kizimkazi kwenye miti mikubwa, naenda kuzungumza na majini, nina kazi nao, na pia kuna dawa nazitafuta.
Utaonaje mkuu twende wote?
Chefu, mnadadia gari kwa mbele, pagongwa bwege.
Mazoezi hayo mkuu lakini.
Chefu, wewe baki hapa, ubaki pamoja na Kidevu. Nataka mtaa uchafuke, watu wasikae kwa amani, mtaa usipoe, mtaa uwe lele lele. Sawa?
Sawa mkuu. Ila kuna tatizo mkuu.
Tatizo gani?
Unajua mimi nguvu zangu ndogo, na yule bibi anapiga migandisho. Sasa itakuwaje?
Wewe usijali, mtakapokwama mtaniambia. Mimi nawaona muda wote, mkiniita tu ninakuja. Nipo kama sipo vile. Lakini niko zangu Kizimkazi kwenye miti mikubwa huko, nimeenda kuongea na majini, natengeneza dawa. Sawa?
Ila nguvu zangu ni ndogo mkuu, nitafanyaje sasa?
Nguvu ulizonazo ni nyingi, na ukikwama nitakusaidia. Nitakuja kwa sapoti, nitakuja kwa skoti, nitaweka gadi. Sawa?
Sawa mkuu.
Mimi nago. Naondoka mimi nago. Akatui.
Paka kaondoka, fanya utawala. Huu ndio muda wangu sasa. Chino wana man, chino wana man. Okay.
Unasemaje we bwege?
Hamna mkuu. Niko wachezaji.
Mkuu ndugu yako. Mi ndugu yako. Acha shobo. Sawa? Nikikwambia kitu fuata matakwa yangu.
Sawa mkuu. Nilikuwa tu nasema kwamba nitafanya kazi kwa ufasaha na kwa ufanisi.
Chefu, fanya kazi ipasavyo. Akatui.
Hapa sileta kwa mwaga mengi hapa. Sija kana nisikia bure.
Muda mwingine natamani hata macho nifumbe nisione. Rabba mere, Rabba mere, Rabba mere, Rabba mere,
Kivuli.
Rabba mere,
Kivuli. Kivuli.
Rabba mere, Rabba mere, Rabba mere, Rabba
Kivuli uko wapi? Mimi nakuambia atanizika mimi kivuli. Kivuli! Ah! Meke Mungu, sijamtorosha, kaondoka mwenye kivuli, naomba nisaidie, kivuli kaondoka. Basi naomba nisaidie.
Sina cha kukusaidia. Kama ni utajiri umeshaupoteza huo.
Ndo basi tena. Unakumbuka masharti? Uo! Umeenda utajiri.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie kivuli. Kaondoka kivuli, naomba nisaidie.
Pambana na hali yako, pambana na hali yako.
Oh, kivuli, kivuli, oh. Rabba mere, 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 Rabba mere. Kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli wewe, unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli wewe, unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli, yeah. Unaitesa kivuli, unaitesa akili yangu. Oh kivuli, kivuli, oh kivuli, oh